Yes, Rose Muhando amefanya press na kujibu kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kuchukua pesa na kisha kutokutokea katika mkutano na baadaye pesa kurudishwa. Sasa hapa hii video inaonyesha vile Rose Muhando akijibu hizo tuhuma. Hebu tumsikilize.
Alikuwa Bungoma hakwenda kwenye mkutano na alichukua 200,000, na pia nilikuwa na mikutano mingine mitano. Kote huko nilichukua pesa na sikwenda. Nafikiri story iliongelewa na Ali Mukhwana. Sasa niko hapa kuclear kwamba sio kweli. Sio kweli. Labda nikiongelea Bungoma kisha nimlete host ambaye yeye alinileta kwenye hiyo mikutano mitano ambayo umeona yote nikizunguka hapa Nairobi na Mombasa na kwingineko. Nilitoka nyumbani ile alikuwa na Nathan Maina ambaye ndio huyu hapa. Yeye ndio leo host mikutano yote na alimkuwa akinipigia simu, nilikuwa mikononi kwa mchungaji huyu Pastor Maina wa Voice of Kings ya Voi. Nikiwa hapa Nairobi nilikuwa mikononi mwake. Ni kweli Ali alinialika, lakini bahati kukuta ukigalagala akakushika mkono akasema sasa anza kutembea upya. Kwa hiyo hapo ndio tulipofahamiana na kuanza huduma pamoja. Kwa hiyo mara nyingi nilimchukua kama mmojawapo wa wachungaji hapa nchini Kenya. Kwa hiyo mara nyingi akinialika basi ananipangia ratiba kwamba na mikutano mitatu minne mingapi tunaenda huku tunakwenda, awe ana pesa awe hana pesa, kwa sababu ya ule uhusiano mkubwa. Unajua kuna mahali mtu amefika umeachwa, lakini mtu mmoja akakushika mkono, mimi twende. Kwa hiyo ninaheshimu hiyo.
Na pengine Rose, advice yenye unaweza patia our gospel artist. Saizi Tanzania nyinyi ndio mna trend, wanawataka mkuje Kenya kuimba. Advice kwa gospel artist wetu wa Kenya itakuwa ni gani?
Mimi kitu ambacho naweza kusema kwamba hata kama wanaona labda Watanzania tunaitwa huku Kenya, hii ni kazi ya Mungu kwanza. Hakuna mtu anakuja hapa atafute utukufu. Tuko sote pamoja kujenga ufalme wa Mungu. Nadhani miaka ya huko zamani mimi nilikuwa mdogo sana, nilikuwa Muislamu bado, lakini nilikuwa nikiona waimbaji wa Kenya ndio walikuwa wakija kwetu, wahubiri wa Kenya ndio walikuwa wakija kwetu. Sisi kwetu kulikuwa na mambo ya kuimba na gospel na nini, tukaona kina Mary Atieno. Miaka hiyo Kenya ndio ilitrendi sana hiyo miaka. Labda kwa maartist wa sasa hivi wanaoanza ndio hawajui hiyo story, lakini Kenya ndio ilianza kuleta muziki wa gospel kwetu kwa kishindo kikubwa, kija kihubiri kwetu, wakiimba kwetu, na wao hata pengine ndio walileta chachu sisi wa Tanzania upenda muziki wa gospel. Kwa hiyo sisi tuna respect hilo na tunawaheshimu sana.
Kuna wimbo wako pale umepata maarufu sana, Secret Agenda. Pengine kidogo upeane insights, like how do you get your inspiration?
Mimi si niseme nini? Ni wimbo tu Mungu alinipa. Unajua kuna zile nyimbo unatunga ukiwa na kipawa kwa hisia, lakini wimbo Secret Agenda nilikuwa niko kwenye gari yangu na nyumbani, natoka tu nyumbani kwangu naenda mahali mjini. Mara nyingi nyimbo naweza kukutajia ikiwemo Secret Agenda ni Utamu wa Yesu, Woga Wako Ndio Umaskini Wako, alafu Uwe Macho. Ni nyimbo ambazo Mungu aliniambia kila mara. Sijatunga wimbo lakini niliambiwa andika, uwe macho, andika, woga wako, andika, utamu wa Yesu, andika, nibebe, andika, Secret Agenda. Kwa hiyo nyimbo Mungu akikwambia andika, nyimbo zote Mungu ambazo amesema yeye sio hisia zangu zilihiti. Yeah.
Na kuna wale ambao wanasema nyimbo zako za sahihi na zile za kitambo ziko na tofauti kidogo. Labda
Utofauti upo, maana hata watu wengi wanaoishi kwa sasa ni wale wa rika kuanzia ya kwako.